Leo bwana, chai tayari bwana.
Ah.
Chai tayari bwana. Bye. Hivi leo unaenda kwenye jumuiya?
Mheshimiwa, ah, leo siendi. Unajua tena.
Ah, mtoro wewe, Bwana hapendi hivyo, Bwana hapendi hivyo.
Ah, mimi na kanisa wapi na wapi ndugu yangu?
Ah. Jitahidi mtumishi, Jumamosi kuna jumuiya saa 12, kuna maombi Jumatano saa 9 na Jumapili kwenye misa.
Hamna. Ah, hamna.
Anyway, tutaongea vizuri.
Mimi jumuiya siwezi kwenda.
Huwezi kwenda?
Ah.
Jitahidi bwana. Ngoja kwanza tuombe.
Ah, tuombe.
Ngoja kwanza tuombe mtumishi. Unaona mambo yako sasa?
Ah, sijui sisi hatuombagi.
Ah, fumba macho.
Ah.
Mtakatifu, mtakatifu, tazama tunashukuru kwa riziki iliyo mbele yako.
Nini?
Nimesikia nyau nyau, pakala pakala. Kweli tena mtumishi? Wewe hujasikia?
Ah, tumalizie bwana, chai zinapoa bwana.
Ah, wewe hujasikia kile nani mlio?
Ah, mimi sisikii, sijasikia bwana. Ah.
Wame shetani haya.
Hamna.
Shindwe, mshindwe kwa jina la Yesu. Uombe. Haya kunyangukia. Fumba macho. Baba, nakushukuru kwa riziki iliyo mbele yako. Takase. Takase kwa jina la Mtakatifu. Wewe ngoja kwanza.
Nini?
Alafu Makombe anasema kwamba Julai nani Juni kuna kombe la dunia. Russia inacheza Russia eh? Tutaona akina Ronaldo, akina Messi, akina Neymar, si ndio?
Eh.
Eh? Na Tanzania Taifa Stars itakuwepo pale, itakuwa na sakata. Taifa Stars iko kundi gani?
Kwani sala imeisha?
Ah. Sisi wadau wa mpira bwana, jua neno kanisa tena na okay. Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Tuombe sasa kiukweli ukweli sasa kimwisho mwisho. Atokee nyawa piga. Hiyo niweke huko. Haya. Baba uliye juu mbinguni, tazama tunaombea chakula hichi kilicho mbele yako, tia nguvu, kitakase. Kitakase kwa jina la Yesu. Mtumishi, nishakwambia hivi, jumuiya ni saa 12 asubuhi. Acha kazi zako tumtumikie Bwana katika roho na kweli. Kwa hiyo bwana, misa ni saa Jumapili, misa inaanza saa 1 kwa sababu tutakuwepo na nani, kutakuwepo ubatizo, ndoa na komunio, nafikiri itakuwepo. Tutakutana kwenye jumuiya saa 12, nitakuwepo hapo. Nitakuwepo kwenye jumuiya, tukutane kwenye jumuiya. Tutaongea mambo yote mtumishi, mimi na wewe tena. Ah, Bwana apewe sifa. Bwana ashukuriwe. Bwana ahimidiwe milele amina. Fungu la 10, ujenzi, sadaka ya mchungaji. Kwa sababu kuna michango, kutakuwa na sadaka 4 Jumapili ijayo. Ujenzi, fungu la 10, sadaka ya shukurani, nani na mafuta ya nani, mafuta ya mchungaji na ile semina ya mchungaji ambayo watafanyia Korea.